Na mtazamaji wa AYO TV, leo imeshafanyika ile fainali ya NAVY KENZO Cup na mshindi amepatikana ambaye ni NAVY KENZO. Tunao NAVY KENZO wenyewe, hebu tusikie hiyo NAVY KENZO haijatengenezwa mpaka wao wakashinda ama vipi? Aika mzima na really.
Mzima kabisa.
Mzima, niko sawa.
Bana, kwanza tuanzie hii kitu ilianza rasmi lini mpaka leo ikaitimika, na ni timu gani na timu gani ilikuwa inacheza?
Okay, hii ni mara ya pili sasa tunafanya NAVY KENZO Cup, lakini safari hii tulifocus na vijana wadogo. Hii mashindano yalikuwa ni ya siku 4 na timu zilizoshiriki zilikuwa ni chini ya umri wa miaka 15 na chini ya umri wa miaka 17. Na nafurahi timu zangu zote mbili kutoka kwenye akademi yangu zimeweza kuchukua ubingwa. Yeah.
Kwa pande zote mbili.
Kwa pande zote mbili.
Hawatahisi umetengeneza mazingira.
Mpira umeonekana. Mimi nadhani ungeona mpaka sasa hivi ungeona watu wanalalamika.
Alafu pia marefari walioletwa wameletwa marefari professional kutoka KIFA, yes.
Yes, niliwatoa kifa. Yes.
Safi. Mshindi amechukua zawadi gani? Tumeona kuna kombe, kuna zawadi nyingine.
Yes, hapana. Unajua hata hivi vikombe kwa vijana kama hawa hata sometime haina haja ya kuwapa, kwa sababu hii ni sehemu moja hapo ya kuonyesha vipaji, ni sehemu moja hapo ya kuonekana na ya kujifunza pia. Mara nyingi ukikuta mashindano haya unakuta wanatoaga labda vifaa, lakini mimi nilitaka tu niongeze motivation, motisha ile. Nikaweka vikombe na vizawadi vidogodogo ili mradi watu waweze kupambana pambana kweli.
Zawadi gani?
Kombe, nimetoa vikombe vidogo vidogo vya best player, best team, the best goal.
Na vizawadi vidogo vidogo.
Nimetoa pia na man of the match kwa ajili ya mechi leo, na tumeona ametoka AfriSoccer. Yes, mimi nadhani hili ndio kombe letu la kwanza kabisa ambalo limeingia kwenye academy. La kwanza kabisa. Mara nyingi tunaishaga finali, tunatoka finali, tunatoka semi, sometimes tunatoka hata robo. Kwa hiyo tumejaribu kushindana sana sana. Niko na vijana na wa motivate, siwaachi na washikilia. Mimi nimefurahi, hii itawapa moyo mwingine wa kuendelea kupambana na kupambana zaidi. Mimi binafsi nimefurahi.
Ni vizuri sana watoto kuwepo kwenye michezo. Binafsi nadhani siku hizi dunia imebadilika, kuna opportunity kubwa, huwezi ukajua mtu atafika wapi. Kutoka NAVY KENZO Academy wamepatikana vijana kama wawili, wamechukuliwa kwenda nchi gani?
Marekani, Utah kwa ajili ya majaribio, yes.
Kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo ni opportunities zinaendelea kutokea, huwezi ukajua, na sisi ni jukumu letu kufanya hii kazi. Kwa hiyo watoto wetu pia tungependa na wao wapate chances kama hizi. Watoto kwa kweli hatujui kitakachotokea mbeleni, lakini tunaombea kwa Mungu waendelee kuwa na waishi vizuri, waishi na watu vizuri, wapambane, wafanye kazi, na of course wasije wakaona kwamba kwa ajili sisi wazazi wao tuna majina ndo chanzo cha wao kuto kupambana, lakini kwa hiyo hicho ndio ambacho naweza nikawaambia.
Na real la kumalizia, majina ya watoto wako ni Goldie Jamaica.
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 Jamaica ni muunganiko wa majina mawili. Watu wengi wanadhani labda tunaongelea nchi. Jamaica ni Jamila na Aika. Jamila ni mama yake Aika. Kwa ile Jam ina represent Jamila. Then Aika ina represent Aika. Kwa hiyo ni muunganiko wa majina mawili. Of course, ni inafanana na the same name ya kwenye nchi ya Jamaica.
Jamaica.
Lakini kusema kweli source ya ile jina ni muunganiko wa majina mawili.
Na Goldie naye?
Gold lilitoka vibe tu, a good vibe kwamba hebu tumuite mtoto wetu Gold.
Ni kama dhahabu yetu kama dhahabu kwetu, mtoto wetu wa kwanza Israel.
Yes. Na nakumbuka tulikuwa Israel. Tulikuwa na Bwana
Bwana Edwin.
Tulikuwa na Bwana Edwin.
Edwin. Ndio jina lilivyotokea huko.
Tokea huko.
Kabisa.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa time yenu.
Asante.
Bless, bless sana.